Tukianza ni kuwa siku moja tu baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kuongoza wafuasi wake katika maandamano ambayo yalihusisha msafara uliozuru maeneo ya Kamukunji, Pumwani, Eastleigh na kisha kutamatika eneo la Mathare, kaunti ya Nairobi, kwa nia ya kuisuta serikali ya Rais William Ruto kwa kuchangia katika kupanda kwa gharama ya maisha. Raila sasa ametangaza kuwa maandamano hayo yatafanyika kila Jumatatu na Alhamisi kuanzia wiki ijayo. Katika kikao na wanahabari jijini Nairobi, Raila pia alitangaza baadhi ya kampuni ambazo amewataka wafuasi wake kususia huduma zake. Maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja sasa yatafanyika mara mbili kwa wiki kuanzia wiki ijayo. Akihutubia wanahabari Jumanne katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga jijini Nairobi, kinara wa Azimio Raila Odinga, ambaye alielezea kuwa maandamano yaliyofanyika Jumatatu kaunti ya Nairobi na maeneo mengine nchini kuwa yalifanikiwa pakubwa, alitangaza kwamba maandamano dhidi ya serikali sasa yatafanyika Jumatatu na Alhamisi kufuatia wito wa umma.
Of our protests and in response to public demand, we shall now hold protests every Monday and every Thursday beginning next week.
Raila ambaye alikuwa ameandamana na viongozi wenzake Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Wycliffe Oparanya na Edwin Sifuna miongoni mwa viongozi wengine, vilevile amewataka wafuasi wake kususia bidhaa kutoka kwa kampuni tatu za humu nchini ambazo alidai zimekuwa adui ya wananchi kwa kujihusisha na serikali.
We call for the boycott of Safaricom, Kenya Commercial Bank and Radio Africa Media, particularly the Star newspaper, who have become enablers and facilitators of this brutal regime. These corporates have become the enemies of the people and are benefiting.
Raila hata hivyo aliwalaumu polisi kwa matukio ya ghasia yaliyoshuhudiwa Jumatatu. Alisema kuwa watu wawili walipoteza maisha wakati wa maandamano hayo, akisisitiza zaidi kwamba kulikuwa na jaribio la mauaji dhidi yake na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka lililotekelezwa na polisi wanaodaiwa kufyatua risasi kwenye magari yao. Alitaka kuachiliwa bila masharti kwa wale waliokamatwa wakati wa maandamano hayo.
Many of the demonstrators got hurt and at least two innocent Kenyans were killed in cold blood by the police. We pass our sincere condolences to the families that lost loved ones to the police brutality.
Yeah, William Mayange, third year student at Maseno University, was among those who were failed yesterday for no reasons at all, in cold blood. The excuse police wanapeana ni kwamba sijui alikuwa anataka kuvamia supermarket. Maseno. This sounds familiar and unacceptable.
Viongozi wa Azimio wamesisitiza kuwa wataendelea na maandamano yao hadi pale Rais William Ruto atakapotimiza matakwa yao ikiwemo kupunguza gharama ya chakula, mafuta na umeme.
That as citizens, and if you read the Constitution, we are entitled to march to any government premises. Government means our premises for which we fund with our taxes, to present our petitions. Even State House is not exempted. Peacefully marching there, and any self-respecting elected regime would not fear citizens.